Uhali gani mpendwa mtazamaji wa Badeda TV, ni matumaini yangu umzima na ubuheri wa afya na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Leo hii nipo na wewe leo kukupatia biashara 7 ambazo unaweza kuzifanya bila mtaji wowote. Yaani hizi unaweza kuzifanya bila mtaji wowote. Juhudi zako na maarifa yako ndio atakayoweza kukupatia pesa katika biashara hizi. Biashara ya kwanza ni biashara ya udalali. Udalali ni biashara kwa sababu mwenye shida ndio hukufuata wewe kama dalali na kukupatia tenda fulani ambayo ukikamilisha atakupatia pesa. Kwa hii naita ni biashara kwa sababu inakupatia faida. Mtaji unaokuwa nao ni maneno na nguvu zako. Biashara hii haihitaji mtaji wote ule. Hakuna kwamba utasema upate kiasi fulani cha fedha ili uwekeze. Hapana. Hauhitaji mtaji wowote. Maneno yako na nguvu zako na juhudi zako ndizo zitakazokupatia pesa kupitia biashara hii. No way out. Biashara hii ya udalali ni nzuri sana. Kama hauna kazi, kama hauna mtaji, usilalamike, usihangaike, kuwa dalali. Utapata pesa kupitia udalali bila kuwekeza kiwango chochote kile cha fedha. Unaweza kuwa dalali wa nyumba, dalali wa viwanja, dalali wa magari, dalali wa vitu. Unaweza kuwa dalali wa vitu mbalimbali tu na kuweza kupata faida. Lakini pia biashara pili ambayo unaweza kuifanya bila mtaji ni biashara ya utoaji wa huduma mbalimbali. Unaweza ukatoa huduma mbalimbali pasi kuwa na mtaji na ukaweza kujipatia faida. Tunajua lengo kubwa la biashara ni kukupatia faida. So ukiwa unatoa huduma mbalimbali unaweza kujipatia faida. Huduma hizo ni kama ususi, uzibuaji wa mifereji, mitaro, vyoo. Zipo huduma mbalimbali ambazo unaweza kufanya, lakini pia unaweza kutoa huduma ya kuwakea watoto wa watu. Mfano mtu ameenda zake kazini, wewe ukamwangalizia watoto akakulipa pesa, ukawa umejipatia faida. Zipo huduma nyingi ambazo unaweza kuzifanya bila kuwa na mtaji na zikakupatia faida. Biashara tatu unaweza kufanya na kujipatia faida pasi kuwa na mtaji ni biashara ya kuokota vitu used, vitu vile ambavyo vimeshatumika tayari. Vitu hivyo ni kama vile vyuma chakavu, machupa. Unaweza kuokota ukajiweka tofauti tu na ambao wanaokota machupa ambao ndio tunakuta ni wachafu. Wewe unaweza kujibadilisha ukaokota katika hali ya usafi na katika hali ya utaratibu ulio sahihi, ukaweza kujipatia faida. Biashara hii nayo haihitaji mtaji wote. Mtaji wake ni nguvu zako tu, kutembea na kutafuta hivyo vifaa chakavu, mfano vyuma, lakini pia unaweza kutafuta vichupa na vitu vingine vyote ambavyo ni used, ukaviuza, ukaweza kujipatia faida. Lakini pia biashara nne ambayo unaweza kuifanya bila mtaji wote ni biashara ya kwenda sehemu za machinjio na kuokota mifupa, au unazunguka mitaani unaokota mifupa, lakini pia unaokota kinyesi cha wanyama, unakusanya, ukiwa na kiasi fulani unaenda kuuza kwenye makampuni au unaenda kuwauzia watu binafsi ambao unafahamu kwamba wanaweza kukiongezea thamani hicho kitu kikawapatia faida. Hiyo nayo ni biashara namba 4. Lakini pia biashara namba 5 ni kuokota vyakula, kuokota na kukusanya vyakula vilivyobaki kwenye migahawa na mahoteli. Wewe unaweza kwenda pale ukawaomba vile vyakula vilivyobaki au vilivyoharibika, ukavichukua ukaenda kuwauzia wale watu wanaojihusisha na ufugaji. Hiyo nayo inaweza kukupatia faida, lakini pia hauhitaji mtaji wote ule tu. Unaenda unawaomba kiupole, kwa upendo, naombeni mnisaidie vyakula hivi vilivyobaki au vilivyoharibika. Kwanza unakuwa unawapunguzia uchafu, lakini pia unakuwa unawasafisha mazingira, hivyo hawatakunyima. Hapa hauhitaji mtaji wote, mtaji ni nguvu zako. Lakini pia biashara namba 6 ambayo unaweza kuifanya bila mtaji wote ni biashara ya kutengeneza mapambo kupitia mabaki ya vitambaa tambaa hivi. Unaweza kwenda kwa mafundi cherehani ukaomba vile vitambaa ambavyo wamekatakata vile vipisi pisi, au ukatafuta bidhaa zile ambazo zipo jalalani, ukazi design, ukaziboresha, ukaziongezea thamani, ukazitengeneza vizuri, ukaziingiza sokoni. Hiyo nayo ni biashara ambayo haihitaji mtaji wowote ule. Unaweza kutumia tu ujuzi wako na mbinu mbalimbali kuweza kujipatia kipato. Lakini pia biashara namba 7 ni biashara ya ajira. Ajira ni biashara.
Kwa sababu wewe unauza muda wako na unauza ujuzi wako kwa bosi wako. Yeye ananunua muda wako na ujuzi wako. Yeye anatumia muda wako na ujuzi wako, lakini pia yeye hukulipa kulingana na ujuzi wako ulionao na muda unaotumia katika uzalishaji. Salute kwa kumbuka kusubscribe channel.